Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Siku moja baada ya Kurasa kuripoti juu ya kuwepo kwa takataka nyingi ndani ya soko la Temeke Stereo, tayari manispaa ya Temeke imeanza kuchukua hatua za kuziondoa takataka hizo, huku wafanyabiashara wakilalamikia kwamba bado uzoaji wake umekuwa ni wa kusuasua. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wameshauri kuongezwa kwa magari ya kuzoa taka kwa siku badala ya kuwepo kwa moja yawepo mawili kutokana na wingi wa taka zenyewe, huku wengine wakieleza kuridhishwa na kasi hiyo.
Uzoaji wa taka hakuna kilichobadilika, bado ubebaji ni ule ule wa kubeba kwa mikono ambao unatumia muda mwingi kupakia gari moja. Ingalikuwa mzigo wa taka umeshakuwa ni mkubwa sana kwa sasa, kwamba ingekuwa ni jambo la msingi kama kijiko kingekuja na gari kama tatu nne, ingeweza kuondoa taka hizi kwa haraka sana.
Kasi ya uzoaji wa taka kidogo sasa hivi kidogo kidogo imechangamka kidogo, tofauti na ilivyokuwa kwenye wiki iliyopita, kwa sababu wiki iliyopita hapa palikuwa hakuna hata dalili ya uzoaji wa taka, ni kwamba tulikuwa zinawekwa zinakaa hivyo hivyo, lakini sasa hivi tunashukuru kidogo, kila siku gari zinakuja.
Hata hivyo, meneja masoko manispaa ya Temeke Bwana Ramadhani Mohamed amewatoa hofu juu ya zoezi hilo linaloendelea la uzoaji wa taka kwamba wawe na subira kwa kuwa serikali imeshaanza kuchukua hatua.
Wananchi wana mitazamo, saa nyingine wanakuwa na mitazamo hasi. Unajua kazi ya uzoaji wa taka haifanyiki stereo peke yake. Umeshaelewa? Kazi ya taka ni kwamba ipo ndani ya masoko yote ya Temeke. Kuna masoko mengine ya Tazara, kuna Mbagala, umeshaona? Kwa hiyo tunagawana, watu wa usafi wanagawana haya majukumu ya utekelezaji. Kwa hiyo wasiwe na hizo malalamiko madogo madogo ya kutokuridhika, lakini kazi inafanyika. Kazi inafanyika na itaendelea kufanyika na hali itakuwa safi.